Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukuripotia matukio ambayo yanaendelea kutokea kila siku katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na hapa leo tuko na tukio la mwanaume wa miaka 40 kumbaka mtoto wa miaka 6. Na ilikuwaje mpaka watu wakagundua? Baada ya mwanamama mmoja ambaye alikuwa anapita kuelekea kisimani kuchota maji kusikia kelele za mtoto akiwa analalamika anaumia, huku ikisikika sauti ya mwanamume ambaye anamwambia usijali, nafanya taratibu. Hicho kitu kilimfanya mwanamama huyo kuchungulia katika nyumba ambayo ilikuwa inasadikika haiishiwi na mtu yeyote. Ndipo akagundua kwamba kuna mwanamume wa miaka takribani 40 50 anashiriki tendo na mtoto mdogo ambaye takribani ana miaka 6, na hicho ilimfanya mwanamama huyo atoke haraka sana kwenda kukusanya watu na kusema kwamba kuna mwanaume anabaka mtoto mdogo katika eneo fulani. Ndipo watu wakakusanyika eneo hilo. Wanaume ambao waliokuwa wana nguvu na mashupavu wakaamua kuingia ndani ya jengo hilo na kwenda kumkamata mwanaume huyo, huku akimtoa yule mtoto mdogo akiwaishwa hospitali haraka sana kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya kiafya. Lakini wananchi hao kabla ya kumfanya lolote mbaba yule walimweka chini na kuanza kumuhoji, kumuuliza kwa nini anafanya kitu kama hicho. Ziko sababu pia ambazo yeye alizigusia, lakini hazikuwa na mashiko kwa wananchi. Ni sababu gani? Nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Utapokea notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hizo, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na washikaji ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, sasa basi katika mahojiano hayo na mwanaume huyo ambaye amefanya tukio la ubakaji, kuna vitu ambavyo amevisema ama ni sababu ambazo amesema zimempelekea yeye kufanya tukio hilo. Sababu ya kwanza amesema kwamba yeye alikuwa anamuhitaji ama anamtaka kimahusiano mama yake mdogo na huyo mtoto, ambapo mama yake mdogo alikuwa anamtorea maneno ya kashfa na shombo mara zote ambazo alikuwa akikutana naye akiwa anamuongeresha. Na miongoni mwa maneno hayo ambayo mama mdogo alikuwa anamjibu baba huyo, alikuwa anamwambia kwamba wewe sio wa umri wangu na hauwezi ukatoka na mwanamke kama mimi, labda utumie nguvu za uchawi ama uje unibake, lakini pia hata kwenye kunibaka hauna nguvu za kunizidi, labda utoke na mtoto mdogo wa ndugu yangu, lakini sio mimi, kwa sababu yule ni mtoto mdogo, huenda ukamrubuni, lakini mimi hauwezi ukanidanganya kwa chochote. Nimeshalijua zuri, nimeshalijua baya. Kwa hiyo mbaba huyo anasema baada ya kupewa maneno hayo, hicho kitu kilimtia hasira sana, akajikuta anatumia advantage hiyo kumfata mtoto mdogo, akiamini labda anaweza akatumia kama tekniki ya yeye kumpata mama huyo, lakini ikaja ikawa tofauti, akajikuta anajishawishi ama anashawishika kutaka kumwingilia kimwili mtoto huyo, kitu ambacho sio sababu ya kufanya mpaka mtu abake. Yaani kupewa maneno hayo sio sababu ya wewe kukufanya mpaka unafanya vitendo vya kinyama kwa mtoto mdogo kama huyo, hali ya kuwa wako watu wazima wengi sana ambao unaweza ukawafuata. Kwanza haiko lazima kumlazimisha mtu ambaye hahitaji mahusiano na wewe. Wako watu wengi sana, unaweza ukaenda ukamfuata mtu mwingine ukamwelezea hisia zako, maybe inaweza ikawa ni rahisi sana yeye akakuelewa, basi ukafanya maisha mengine, lakini sio kusababisha ukatili kama huo kwa mtoto mdogo. Basi bwana, wananchi wa maeneo hayo baada ya kupewa hizo sababu wakaona hii si kitu ya kumwacha akaendelea kusaria, kwa sababu yeye amesababisha maumivu makubwa sana Kwa mtoto huyo. Kwa hiyo basi na sisi itatubidi tumsababishie maumivu makubwa, na yeye aje akumbuke kwamba kuna tukio alilifanya lilimsababishia kufanya hichi, au la basi ikiwezekana auawe kabisa. Naam, na katika jamii wako watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni wazuri, kuna watu ambao ni wabaya, kuna watu makatili, lakini kuna watu wenye huruma. Basi katika kundi hilo walitokea vijana kadhaa ambao wao ni makatili. Uamuzi ama hukumu ambayo walimchagulia baba huyo, ikiwezekana basi na yeye aingiliwe kinyume na maumbile ama afanyiwe kitendo kama alichomfanyia mtoto huyo cha kumuumiza, maybe itakuwa ni dawa kwake. Naam, kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia World Trending TV.